Tunaanza project ya kusajili wakulima, kumjua jina, namba ya simu, kitongoji anachokaa, ukubwa wa shamba lake. Tutachukua GPS coordinate ya shamba, tutajua mazao anayozalisha, ukubwa wa familia alionayo na kila kitu, ili tuwajue who are our customers, ni kina nani wateja wetu. Tunaianza hii, tumeanza pilot ya kimya kimya Kisarawe, na mimi nawashukuru sana watu wa halmashauri ya Kisarawe na wametusaidia. Tunafanya Manyo, tunaianza Manyo kwa pilot, lakini digital platform tutafanyia hapa Dodoma next week. Then tuta launch farmers registration all over the country. Najua kuna matatizo tutakuwa tunaya resolve as we move forward, kwa sababu hatuwezi kukaa kusubiri mpaka tu perfect system ndio tuanze kufanya hilo zoezi. Nataka tutoe ruzuku. Mheshimiwa Rais kasema lazima ruzuku kuanzia mwezi wa 7 wa 8 wakulima wanapoenda shambani. Sasa ruzuku nampa nani? Ninamjua ninayempa ruzuku? Si ndio matokeo yake ruzuku unakuta ana benefit Huseni. Na nimesema, nimemwambia Gerard ndo anasimamia project ya ruzuku, naibu katibu mkuu. Nimemwambia hivi, ruzuku mbolea zote zitakazokwenda sokoni zitakuwa na component mbili. Moja, zitaandikwa neno ruzuku. Mbili, zitakuwa na barcode. Na kila muuzaji lazima awe na POS. Hauna POS ikishindikana, nimewaambia jana, nitatumia ofisi za halmashauri kuuzia mbolea yangu ya ruzuku. Kinachonisikitisha sasa hivi kumeanza kuja kwa middle class kwenda kwenye agriculture. Kwa hiyo tukiruhusu utapeli kwenye sekta ya kilimo, tutavunja moyo ya watu wenye mitaji kuja kuwekeza kwenye nini? Kwa hiyo niwaombe wakuu wa mikoa, pitieni mitandao ya kijamii. Mkiona mtu yoyote anajitangaza au anafanya press conference kwamba mimi nitakulimia, njooni hapa tu, leteni mitaji, sisi tutaenda kuwalimia. Muiteni, mwambie tunaomba listi ya hao watu waliokusanya hela zao. Waiteni hao watu. Kuna mtu kakusanya mamilioni ya hela alafu shamba analolima ni eka 10. Kwa hiyo kila anayeenda siku hiyo anaye visit anapiga simu, I said na boss bana, nakuja kesho kutwa. Ah, okay, karibu tutakupokea. Wanampokea. Akipelekwa shambani siku hiyo anakuta kibao cha jina lake. Anaridhika, anapiga na picha pale mtu anarudi. Mwingine hivyo. Naye siku nyingine anapokelewa anakuta ni jina lake kwenye shamba lile. Kwa hiyo niwaombeni sana wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, fuatilieni. Finally, next financial year, mwaka huu tumepeleka hizo pikipiki, tutanunua magari kwa kila wilaya kwa ajili ya maafisa kilimo, ili maafisa kilimo sasa wasiwe na hoja ya kwamba hawana vitendea kazi kuwatembelea wakulima. Tunafanya training, tumeanza training na hivi karibuni naongea na jeshi JKT na JWTZ ili tuwatumie wao kwa ajili ya kutrain maafisa ugani wapate military discipline. Yaani mjue, I mean business. Tutawatrain kupitia jeshi ili kuwe na military discipline kwenye sekta ya kilimo.
Umeboresha kilimo, tunakupongeza. Oh, tunakupongeza. Sasa kilimo ni mchongo, tushajiongeza.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.